Hii uchaguzi farasi ni mbili. Ni huyu Hustler William Ruto na mtu ya kitendawili. Sasa nyinyi mtapigia Hustler ama mtu ya kitendawili? Na hii mtu ya kitendawili hatuna maneno na yeye, lakini nyinyi mkimwangalia kabisa hata kwa TV siku hizi, muangalie vizuri na darubini. Hii mzee anawezana na hii kazi? Akiingia mkutano kama hii sasa tumekaa hapa masaa 3, si mzee atalala? Si atalala? Wacha tuseme ukweli. Hata kupatia hii mzee kura si ni kumuumiza? Na sisi ni watu ya Mungu, tuko na huruma. Sasa mkutano ya cabinet inachukua 10 hours. Hii mzee ataweza kuzunguka hii Kenya akianza asubuhi mkutano 5 6, si ataumia? Tusiumize hii mzee, wacha hii mzee aende pumzike pale. Wapi? Pale kwake ni wapi? Si ni pale Bondo? Akae pale Bondo, kwa sababu sisi tunamuogopa sana kwetu. Sijui kama nyinyi mnaogopa kama sisi. Sisi tunamuogopa sana. Siku rais wetu alisema atasalimiana na yeye wafanye kazi, tukamwambia rais, tafadhali, tafadhali, hii mtu rais, babake walikuwa na baba yako, babake akaumiza babako. Hii mtu walikuwa na Moi akaharibu KANU. Hii mtu alikuwa na Kibaki akasubua yeye. Hii mtu ukileta kwa hii boma yetu atavunja. Rais akasema hapana, hii mtu kuchabadilika. Sasa tukamuuliza rais, wewe rais ulituambia hii mtu ni mwenda wazimu. Hii mtu ametibiwa hospitali gani? Ndio na sisi kuna watu wako na matatizo kidogo ya akili, tuwapeleke huko watibiwe, wakuje tuendelee na kazi. Rais akasema hapana, nimekaa na hii mtu amekuwa mzuri. Tukasema okay, wacha akuje, sisi hatuwezi pingana na rais, ndio baba yetu. Lakini tukamwambia rais, hii mtu akija kwa boma yetu asiingie ndani, wacha akae kwa varanda, tumuangalie hapo kidogo kama amekuwa sawa sawa. Mzee kufika kwa varanda akasema hapana, mimi nimezeeka nasikia baridi, wacha niingie pale kwa nyumba ya meza. Haya, tukasema okay, sasa hatuwezi ng'ang'ana na mzee, sisi ni Waafrika, ni watu ya heshima. Mzee akaingia mezani. Akiwa pale, msichana ya kazi niuliza mzee, utakula nini? O, iko samaki? Akaambiwa samaki hakuna. Kuku iko? Iko, lete. Msichana kwenda jikoni kutafuta kuku, akirudi mzee hakuna. Alitoka hapo, ndio huyo ameingia mpaka wapi? Ameingia mpaka wapi? Pale bedroom ameleta matata, amefika kwanza, ametoa blanketi, amechoma. Ameleta furugu kwa boma. Boma ilikuwa mzuri, bwana na bibi walikuwa naomba pamoja na watoto. Amefuruga hawa, hakuna mtu naongelesha mwingine. Boma yetu ya Jubilee amefuruga ama hajafuruga? Kazi yote ya Big Four amesimamisha. Sisi tukasema huyu mtu, hata tumemwambia huyu naibu wa rais, wewe ndio tegemeo letu, ujichunge sana na hii mtu, hata kusalimiana na yeye, kwa sababu akishasalimia mtu hii dunia inaharibika. Mimi mwenyewe nimekutana na yeye pale airport, nilikuwa naenda ng'ambo, akaniona akaniita, akaniambia Gachagua, wewe kuja unisalimie. Nikafikiria, hapa naweza salimia hii mtu, na mimi nilikuwa mambo yangu naenda mzuri, nitoe ile ya ndani niweke kwa kichwa. Mimi nikaishia nikatoroka. Kwa hivyo nyinyi watu ya Kajiado, tunaomba nyinyi kwa heshima mjichungane na hiyo mtu, kwa sababu tumeona huyo mtu akishikana na mtu alikuwa anaenda kanisani, anawacha kwenda kanisani. Juzi ameenda kanisani, ameshika, amesema ni mganga, si mlisikia? Ameshika kitambulisho, ameshika Biblia, ameweka upside down. Siku nyingine ameenda kanisa, hajui utaratibu ya kanisa, akiwa mgeni wa heshima, ameona kiti kubwa pale, anafikiria ni ya mgeni ya heshima, kiti ya bishop ndio huyo amekalia. Sasa watu ya Kajiado, mnaweza rudi kwa hii mtu? Watu ngapi nasema hawezi rudi kwa hii mganga? Kwa sababu watatuhangaisha. Sasa wewe Paris uchungane. Hii timu yetu ni mzuri, lakini tuko na matatizo kidogo. Sisi ni watu ya kushikwa. Sijui kama wako tayari kushikwa Friday, ukae Saturday, ukae Sunday, utoke Monday. Mimi mwenyewe nashikagwa Friday. Hata leo niko tu na wasiwasi, lakini nafikiri kwa sababu Masai wako hapo hawezi nishika. Mtakubali nishikwe? Mtakubali? Sasa wewe Paris usiogope, wewe ni dume. Si ni dume? Si ni ile maneno mengine hakuna.
Wewe usiogope, utanyang'anywa askari, utashikwa, machifu wataambiwa wasikuje mikutano yako, lakini wewe jipange na hawa raia, hawa ndio watakupatia kazi. Afadhali ushikwe siku 3 na hao wakuchague miaka 5. Lakini ukiogopa utafukuzwa na hao raia.